Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema. Mimi si mzuri wa kuongelea mada kama hizi, lakini kuna kioja kimoja kimejitokeza ambacho kimenisukuma sana kuongelea mada kama hii, lakini pia kimenifanya nione walokole ni moja kati ya viumbe ambao wanaongoza kwa kujitoa akili. Wanajitoa akili na wanajifanya kama wao hawako duniani, hawaelewi kinachoendelea na hatimaye wanafanya vitu kwa uholela tu. Sasa nionye jamii ya walokole, jamii ya walokole, nionye jamii ya walokole kwamba yeyote ambaye unazaa watoto idadi yoyote, idadi yoyote iwe ni 10, 20, wawili, watatu, mmoja, uwe umepiga hesabu vizuri za kujua utawalealeaje, utawalindaje na hii dunia na watafikaje kwenye picha husika uliyotaka wawe nayo. Yaani usizae watoto kutegemea Mungu atawalea au kutegemea itajulikana huko huko, mi sijui itakavyokuwa, sina mpango mkakati, ila watakavyokuwa wakubwa itajulikana. Hapana, hapana. Unajua, niseme jambo moja la kutumia akili ya kawaida tu. Hahitaji tuwe tunaishi kama machizi. Mungu na Biblia hii imeruhusu tuwe na akili kubwa, tuwe na akili kubwa, kwa sababu haiwezekani katika dunia kama hii iliyoharibika kila kona, haiwezekani katika dunia kama hii ambayo watoto wanaharibika na vyanzo vya kuharibika ni wazi, vinajulikana. Wewe unazaa mtoto anazaliwa, alafu haufikirii utamlindaje na uharibifu uliomo duniani, haufikirii utamtengenezea mazingira gani. Kwanza moja, kitendo tu chenye cha kumtengenezea mazingira hayo ni kigumu sana, kigumu sana kwenye dunia kama hii, kigumu sana. Kwa sababu gani? Imagine kama tu inawezekana kwa asilimia fulani kubwa, kipande kikubwa hata cha wazazi wenyewe wanaweza kawa hata wanazini kinyume na maumbile, au kipande kikubwa cha wazazi wenyewe, mzazi ana tamaa ya zinaa, atamlindaje huyo mtoto asiwe na tamaa ya zinaa? Ndio ule mfano ambao unasema hivi, kama wewe umeshindwa kukomboa, wewe umeshindwa kukomboa nchi yako, nchi ina kodi, ina mateso, dhuluma imejaa kila kona, uovu unanuka kila kona. Wewe unazaa mtoto unasema huyu ndiye atakaye kuja kukomboa. Kwa nini sio wewe? Kwa nini usiamini katika wewe? Maandiko hayakuamini kwamba mtoto wako nimemweka, asema wewe. Sikia nikusomea hapa katika Matendo, ni wewe ndo nimekuweka uwe nuru ya ulimwengu, katika Matendo 14. Sio nimemweka mtoto wako. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 47, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, ndivyo tulivyoamriwa na Bwana. Matendo 13:47, ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Wewe nimekuweka, sio wewe na mke wako, sio wewe na watoto wako, sio wewe na vitu fulani. Nimekuweka wewe uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Wewe nasoma maandiko fulani ya kina Yeremia, baada ya siku nyingi za kutembea katika Mungu, kufanya waliotakiwa kufanya, siku nyingi walinenwa kwa sifa ya kwamba wao ni lungu la Bwana. Mtu mmoja anazungumziwa, mtu mmoja huyu anazungumziwa katika Yeremia hapa, siku nyingi za kutumbukizwa kwenye mashimo yenye matope na kutoka kwa huruma za wanadamu, toka kwa huruma za wanadamu, Mungu akiwa hajajifunua wazi wazi. Katika Yeremia 51 mstari wa 20, maandiko yanamkiri, mbingu zinamwadhimisha Yeremia ya kwamba wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa, sio taifa moja, mataifa nitavunjavunja, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunjavunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitalivunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitawavunjavunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunjavunja mzee na watoto, na kwa wewe nitavunjavunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunjavunja mchungaji na kundi lake, nitavunjavunja mkulima na jozi ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunjavunja maliwali, yani wakuu wa wilaya na maakida hao wanasheria. Nami nitamlipa Babeli na wote wakao ndani ya Ukaldayo mabaya yao yote waliotenda katika Sayuni mbele ya macho yenu, asema Bwana. Mtu mmoja huyu. Sasa nye ambao mmejitoa akili, unajua ulokole jamani, usifananishwe na uchizi, kwa sababu mi sijui, lakini mi ninachoamini kitendo cha wewe kuzaa tu kuzaa tu kuzaa watoto kuzaa kuzaa na wakawa wanakuja kwenye dunia kama hii hapa, kuzaa tu vyovyote vile, mi hicho kitendo sikiamini. Yani unazaa tu watoto kwa kujiachia tu. Sasa nimekutana na kioja kimoja leo, kioja kimoja tumoja mahali fulani alikuwa na mtoto. Sasa yule mtoto alikuwa anahitaji kuwa na kula actually ni kama mtu mzima, mtoto wake, lakini ni mtu mzima ambaye hana tu uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha fedha mwenyewe. Alihitaji yule mtoto asaidiwe na kanisa. Sasa kioja nilichokutana nacho, yule mtoto alikuwa anahitaji kuwa anakula asubuhi, mchana, jioni, kila siku. Na ikawa yule mtu ambaye yuko karibu naye anasema hapana, mimi kutoa fedha kama hizo kila siku mtu anakula asubuhi, mchana, jioni, mi hapana. Kwa hiyo wewe kama mzazi wake toa hizo hela, toa angalau 3,000. Kiujumla mtu aweze akala 1,000 asubuhi, 1,000 mchana, 1,000 jioni. 1,000 lazima izidi asubuhi, mchana, jioni, 3,000 inazidi. Sasa mwisho wa yote ile mzee akawa anaona ni kama gharama fulani kubwa, ni kama mimi nikamwambia, ndugu, wewe kama unaona hivyo, hatukujadiliana pamoja kuzaa huyo mtoto, hatukujadiliana na mimi huwa nakuwa tu niko open, sina kuficha ficha. Hatukujadiliana kuzaa huyo mtoto. Kwa hiyo cha kufanya wewe huyo mtoto, chagua moja, ukae naye, utoe hela angalau 3,000 kwa siku. Hamna basi, sababu kwa hiyo kwa mahali fulani basi. Naelezea vitu hivi ili ujue kwamba mimi huwa siongei mambo katika vitu vya ulimwengu wa roho, hapana. Kiujumla, hata ambao mna watoto sasa mnahangaika sana kuwalea, mara utasikia mtoto wako anasadikika shoga. Hatusemi kwamba mmefanya dhambi kuwazaa, hapana. Swala ni kwamba unapowazaa huwa umepanga mpango mkakati. Kwa sababu mwisho yote Mungu aliposema zaeni mkaongezeke, hakuwa anamaanisha mkazae ili mlete fujo duniani, hapana. Hakuwa anamaanisha mkazae ili mzae watoto watakaokuwa mashoga au wasagaji, hapana. Zaa waongezeke, haya tufanye neno la Mungu, ndiyo. Lakini unapozaa waongezeke, uwe pia una mpango mkakati, wataongezeka wakaja kwa watu wa aina gani duniani. Sio kazaa waongezeke wawe tu machizi fulani wavuta bangi, hapana. Kwa sababu mwisho wote ni neno la Mungu kuzaa kiumbe ambaye anaweza akawa ana mageuzi fulani, sio tu kuzaa kiumbe fulani ambaye anakuja tu kuvuta mguu duniani na yeye anashuhudia kushindwa kwa mzazi wake, na yeye anasikia tu kushindwa kila akikuona mzazi. Hapana. Ndio maana mimi kama mimi binafsi nilisema kwamba mimi, yani kama kwenye dunia hii kwanza moja nitakuja kuoa au kuzaa mtoto ni ikiwa dunia hii imebadilika upepo au upepo wa mambo umebadilika. Ikiwa upepo wa mambo uko hivi, ngoja mimi mwenyewe nifurukute nibadilishe upepo wa mambo, na nikishindwa basi nife nikiwa nimeshindwa kubadilisha upepo wa mambo, na sijaongeza mwingine ambaye atakuja kushindwa naye, kwa sababu ni madam mimi nimeshindwa, automatically atakayekuja lazima ashindwe. Ai, atawezaje? Ataanzia wapi kuweza? Ataanzia wapi kuweza? Kwa nini mimi niamini yeye ataweza, mimi nimeshindwa? Kitu kama hicho hakipo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama mimi nimeshindwa, tayari mimi nimemezwa katika, yani Nimemezwa. Ni kweli sihitaji vitu vya duniani, sina fahari na vitu vya duniani, lakini madam katika zile kukurukakala nimeshindwa kwa vyovyote vile, hata anayekuja atashindwa. Kwa sababu mimi najaribu kuangalia, unayakuta mazingira ya watu wanapambana kufa na kupona kubadili hali ya mambo. Mambo bado ni magumu, ni kama unagonga sururu kwenye mwamba, alafu sururu inadunda, hakuna anayotokea. Mambo bado ni magumu, yamekununia vile vile. Katika mazingira kama hayo, mpendwa, mlokole yote, una mke, una mume, sawa. Mimi sio katazi, kwa sababu mwisho yote kinaonekana ni kama fahari ya kuoa au kuwa, yani fahari ya kuoa ni kuzini, sijajua. Lakini mimi kwangu siamini hivyo, siamini hivyo kwa sababu pale ambapo Mungu alimuumba mwanamke bustanini, lengo na nia na kusudio lake alisema atakuwa msaidizi, atakuwa msaidizi. Na katika kusaidia, siamini kwamba moja kati ya kazi ya kusaidia ilikuwa ni kulala kitandani, kubadilisha staili za kuzini na umalaya malaya mwingine mwingi. Kwa hiyo mimi nachobaki kuamini ni kwamba lilikuwamo kusudi la milele la Mungu kuweka kinachoitwa ndoa, ijapokuwa sasa kwa upande wa mtu kama mimi, ikiwa upepo wa mambo duniani humu hautabadilika, hakuna haja, kwa sababu tutakuwa tunaleta fujo humu duniani, tutakuwa tunaleta fujo, yani zitakuwa fujo sasa, eh? Watu tulioko hatujaweza bado kubadili mambo, halafu unazaa watoto katika wewe mambo yatabadilika. Hamna hizo fujo, hizo fujo. Hapo wakati mwingine tusijidanganye sana, tusijidanganye, yani tubaki kwenye uhalisia wa mambo ulivyo, kwamba je, kama mimi kweli nimeshindwa, huyu ataweza? Kama huyu ataweza, basi tumute, tukae kimya, tukae kimya, tuende na mambo mengine yanayowezekana. Lakini yale ambayo anakuwa kwa namna moja au nyingine yameshindikana, hayo tuachane nayo. Mimi niseme tu hivi, mnaozaa watoto, mnaozaa watoto sio tu sasa, tangu enzi za Biblia watu sensitive kabisa, sensitive. Soma kina Ibrahimu, mtoto mmoja tu. Soma kina Isaka, mtoto mmoja tu. Tuna maana kwamba kina Yakobo kuzaa watoto 12 walifanya dhambi, haikuwa dhambi, lakini unazaa au kwa ramani gani yenye hatima gani ya milele ya maisha yako na maisha ya hao watoto? So mwisho yote sijajua, lakini anaweza akapelekea ukajikuta wewe huyo mke wako mko kwenye wakati mgumu kubeba kusudi la Mungu na hatimaye kufika kwenye mwisho ambao Kristo alitaka muwe nao. Nisio na maneno mengi, lakini nitaka niongee hasa na nyie ambao mna vurugu vurugu kwenye kuzaa ovyo ovyo humu duniani. Sasa vyovyote vile nitaka kusema we bwana, we ni katoto, achana na hayo mambo haya. Sawa, nakubaliana nyie kwa sababu nimekutana na kauli kama hizo mara nyingi, kwa hiyo sina haja ya kuzikataa, na hata nikizikubali, nikizikataa hazina hasara yoyote. Kwa hiyo mimi huwa nazibeba hivyo hivyo, nazibeba hivyo, lakini mwisho yote tutapima matokeo na tija au faida niliyopata na mliyopata. Kwa Yesu Kristo aliye hai, amen.